Mahakama imesimamisha mpango wa masomo katika mazingira ya kijamii ilivyoratibiwa na Wizara ya Elimu kwamba watoto waanze masomo ya mbinu za kimaisha ama za maisha wakiwa majumbani. Hii ni kufuatia kesi iliyowasilishwa kortini na mwananchi Enoch Aura, anavyoarifu mwanahabari Frank Otieno.
Kwenye kesi hiyo, Joseph Enoch Aura mnamo Agosti 21 mwaka huu wa 2020 aliandika pingamizi dhidi ya Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya, Baraza la Kitaifa la Huduma za Watoto nchini kupinga hatua ya Wizara ya Elimu ilivyoshirikiana na Tume ya Huduma za Walimu TSC, Taasisi ya Kukuza Mitaala nchini KICD na Baraza la Mitihani nchini KNEC kuratibu masomo ya wanafunzi katika mazingira yasiyo rasmi mitaani. Pingamizi hiyo iliwasilishwa mahakamani Jumanne Agosti 25 mwaka 2020, ambapo mlalamishi Joseph Aura amedokeza kwamba kwa niaba ya wazazi wengine na walezi ni vyema kwa mahakama kusimamisha mpango huo ambao ameiambia mahakama kwamba unawanyima wanafunzi fursa mwafaka wa kufurahia masomo. Kwenye kesi hiyo, mlalamishi aliitaka mahakama kufanya yafuatayo: kutoa agizo kwa Wizara ya Elimu, wafanyakazi wake, mawakala na washirika wake pamoja na TSC kusitisha mara moja mpango huo wa masomo mitaani. Aidha, aliomba mahakama kutoa agizo kwa Wizara ya Elimu kufungua shule zote Septemba mosi mwaka 2020, ikiwa tarehe mwafaka ya muhula mpya wa masomo kuanza. Vilevile aliitaka mahakama kuiagiza Wizara ya Afya kufungua viwanja vyote vya michezo kwa watoto nchini. Kwenye uamuzi wake kuhusu kesi hiyo, Jaji James Makau ametoa agizo kwa Wizara ya Elimu akiizuia pamoja na TSC kutekeleza mpango huo wa masomo ya mbinu za afya katika mazingira ya mitaa hadi kesi hiyo itakapoamuliwa. Aidha, mahakama imewataka washtakiwa wa kesi hiyo wakabidhiwe arifa ya uamuzi huo ndani ya siku 2 za kazi kuanzia tarehe ya chapisho la uamuzi huo. Mahakama vilevile imesema kwamba washtakiwa wawasilishe majibu yao kwa uamuzi huo ndani ya siku 4. Kesi hiyo itasikizwa Septemba 9 mwaka huu. Mapema Jumanne, Waziri George Magoha aliyemtembelea Gavana Okoth Obado wa Migori amedokeza kwamba kutokana na kupungua kwa idadi ya maambukizi ya korona, mipangilio huenda ikabadilika kidogo, hususan kuhusu ufunguzi wa shule nchini.
The state of preparedness was very slow, and secondly, we are still spiking as far as the virus was concerned. Yes, we are aware the virus is starting to look like it is going to stabilize, and that is good news for us. And so we continue to be sure that our children remain safe whenever they return. We had said, even for these colleges that were meant to open in September, at the opening January, that should the situation change, we shall be ready and willing to look at the scenario once again. More specifically because of the teacher training colleges, because we need them to come and clear the students and take and train the trainers that will help us with the intake, the first intake of teachers in May that are supposed to train teachers for competency-based.
Frank Otieno, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, manusura wa